Karibu Tuzo Online.
Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, leo ndio siku ya mechi, Dar es Salaam Young Africans wakiwakaribisha Medeama kutoka Ghana. Ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa inaendelea hii leo baada ya mchezo hapo jana mnyama akiibuka na ushindi wa mabao mawili mapema, na ni siku ya kazi, lakini wananchi tayari wamepanga foleni hapa kwa ajili ya kuingia ndani. Awali mageti ilipaswa yafunguliwe saa 12, saa 2 asubuhi kwa mujibu wa taarifa ya Ally Kamwe, lakini kwa hivi sasa kama ambavyo unatazama hapo mashabiki hao ni majira ya saa 4, bado wameweka zao foleni hapo, mageti yakiwa bado hayajafunguliwa, na tutasubiri hapa tuone mageti yakwisha funguliwa, namna ambavyo wananchi ambao wamekwisha jitokeza hapa kwenye foleni wakiwa wanasubiri namna ya kuingia ndani, na kama walivyosema kwamba tiketi yao kubwa kwa siku ya hii leo ni kuhakikisha una jezi ya Yanga. Ukitazama hapo kwa asilimia kubwa wote ambao wamepanga foleni hapo wamevaa jezi za Yanga, na leo wanaita GSM Day, wakimaanisha ni siku ya kumheshimisha tajiri, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wanaanza kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mageti yakiwa yameachwa wazi na foleni hiyo sasa inaanza kusogea ndani, wenyewe wakisema ni GSM Day, tiketi ni jezi yako ndio ambayo inakufanya uingie kwenye mzunguko. Lakini kule VIP bado kuna tiketi ambazo zinauzwa, lakini kwa hawa ambao wanaenda mzunguko basi unaona wakiwa wanaendelea hapa kufuata taratibu za namna ambavyo pamepangwa hapa ili waweze kuingia ndani. Kwenye mchezo wa kule Ghana mambo yalikuwa ni draw kwa maana ya sare ya bao 1-1. Leo mambo yatakuwaje? Unaona wananchi hao wakiwa wanaingia huku wanaimba kwamba leo ni kivumbi na jasho kwa Benjamin Mkapa, na mageti yakiwa yamefunguliwa wapate kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu yao. GSM amelipia viingilio vya wananchi hawa wote ambao wanaingia kwenye eneo la mzunguko kasoro VIP. Baada ya kupita hatua ya kwanza, kuna ukaguzi pia ambao unaendelea. Unaona wananchi wamepita kizingiti cha kwanza, lakini ukifika pale mbele lazima ukaguliwe zaidi ili usije ukaingia na vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha usalama wa mashabiki wenzako. Ndio maana unaona hapa wakiwa wamepita sehemu ya kwanza, basi wanaenda kusubiri upande wa pili. Unaona mkono huo wananchi wakiwa wanaonyesha kwamba pengine zinaweza zikatokea tano kama ambavyo wamewahi kufanya. Mambo ya wananchi hayo wakiwa wanaingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Medeama wamewahi kuja hapa na waliwahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni mwaka 2018. Unaona wananchi hao mapema sana wakiwa na vibe, wengine wakichukua kumbukumbu za kuonesha namna ambavyo waliingia hapa. Iliwahi kutokea Manji pia aliwahi kununua tiketi za wananchi kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, na kipindi kile zikatokea vurugu sana na mageti kuvunjika, lakini raundi hii utaratibu namna ambavyo umewekwa pengine na tunaomba iwe heri kisitokee hicho ambacho kiliwahi kutokea, na ndio maana unaona wananchi waliofika mapema hapa jinsi ambavyo wanaingia kwa utaratibu ambao umewekwa, na ulinzi pia upo ukiwa umeendelea kuimarishwa, ni wa kutosha tu katika mageti haya ya Benjamin Mkapa ambayo unaona Wananchi wakiwa wanaingia ndani ya dimba hili. Na mimi nikupeleke mpaka ndani kabisa ili uweze kushuhudia namna ambavyo wananchi wanaingia na utaratibu ambao wamewekewa kwa hivi sasa. Unaona kundi kubwa sana likiwa hapa linasubiri kuingia ndani zaidi, na wao wanakuambia hawaingii bure sababu jezi ni 30,000, 35,000. Kwa hiyo wao wanaona kununua jezi pia sio bure. Maneno ya baadhi ya wananchi hao ambao wamekwisha pita hapa kwa hivi sasa. Ulinzi wa kutosha, kila mtu akiingia kwa staili yake, mwamba akiwa na mdoli huo. Unaona wananchi wenyewe wanabashasha sana, na pengine timu inawapa imani kwamba wanaweza wakafanya lolote na kuweza kupata ushindi. Mpaka hivi sasa wana alama 2, wakiwa ndio wa mwisho kwenye kundi, lakini kama watapata ushindi hii leo basi watapaa zaidi kama ambavyo ilitokea jana kwa mnyama. Baada ya ushindi amepanda mpaka nafasi ya pili na kufanikiwa kuwa katika nafasi ambayo anaweza akaenda kwenye hatua inayofuata, huku ASEC Mimosas yeye akiwa kwenye nafasi nzuri zaidi kwa maana ya kwamba akiwa na alama zake 10, wakati Yanga kwenye kundi lake anayeongoza na alama 5. Kwa hiyo akishinda alama 2 za leo anaenda kwenye alama 5 za anayeongoza kundi. Kwa hiyo kama atapata ushindi wa mabao mazuri zaidi mengi, tunaweza tukashuhudia kwamba wananchi wakienda mpaka kileleni, kwa sababu mchezo mwingine kwenye kundi hili wa CR Belouizdad hautachezwa sababu Al Ahly yupo kwenye mashindano ya vilabu kwa dunia, mashindano ya dunia kwa vilabu ambayo yeye anashiriki kwa kuwa bingwa mwaka jana. Kwa hiyo mchezo wa Al Ahly na CR Belouizdad wenyewe hautachezwa, hivyo wananchi kama ambavyo kama wakifanikiwa manake watakuwa na nafasi ya wao kwenda mpaka kileleni. Unasikia makofi huko wakiwa wanasubiria kuingia ndani wananchi, na ulinzi ukiendelea kuimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Hawa ni wananchi ambao kwa mida hii ni wengi kweli kweli, wakiwa wamejitokeza wanasubiri kuingia ndani, wamepanga tu foleni hapo, wanasikilizia mambo yatakavyokuwa baada ya kupita hatua ya mwanzo, wakiwa wanasubiri eneo la pili, na pembeni kule biashara zikiwa zinaendelea na shughuli zingine za kila siku pia bado zinaendelea. Na sasa rasmi kabisa unaona wananchi wakiwa wanaingia ndani baada ya kukaguliwa na kukidhi taratibu zote. Mageti yamefunguliwa baada ya kukaa hapa kwenye foleni kwa muda kiasi chake. Sasa wamekwisha fanyiwa ukaguzi na wanapita moja kwa moja ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishuhudia klabu ya Dar es Salaam Young Africans siku ya hii leo. Ulinzi ukiwa umeimarishwa kwelikweli, unaona askari wakiwa wa kutosha tu, wanakagua kagua kuhakikisha hakuna ambaye anavunja taratibu ambazo wameziweka kwa siku ya hii leo. Kila sehemu askari wapo, barabarani, kwenye mageti hapa, na wananchi wakiwa wanaendelea kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo. Yanga wanasema huu ni mchezo ambao wanaenda kumfanya tajiri afurahi, na ni mchezo ambao wanaimani kwamba watafanya vizuri, kama ambavyo Simba jana walikuwa wakisema ni fainali yao, na wananchi pia wanaona hii kama fainali ili Waweze kujiweka kwenye nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, sababu wakipoteza mchezo wa leo wanaona inakuwa ngumu sana wao kwenda kwenye hatua inayofuata. Hii ni Tuzo Online, tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili. Endelea kuenjoy namna ambavyo wananchi wanapita hapa kwenye mageti wakiwa wanaingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Tunakwambia tiketi ni jezi yako tu ambayo ina nembo ya GSM ya mwaka wowote ule, ni wewe tu. Wale wasiokuwa na jezi unaona kwa kiasi kikubwa bado wametulia huku nje na wakisubiri kuona kama kuna lolote linaweza likatokea. Wauza jezi pia wanatumia fursa kuhakikisha mambo yao yanaenda sawa kwa wananchi ambao hawana jezi lakini wamefika hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Foleni inaendelea kusogea kwa wale ambao wamekwisha fika mapema hii inazidi kupungua. Ilikuwa kubwa lakini baada ya kuanza kuingia ndani kwa hivi sasa kwa kiasi kikubwa sana imezidi kupungua kwa wananchi ambao wapo hapa. Na unaweza ukatuandikia pia maoni yako, unaonaje mwananchi leo nafasi yake anaweza kupata ushindi ama mambo yanaweza kawa tofauti? Kwa wale ambao hawana jezi wanapewa utaratibu hapa na askari ambao wapo hapa. Hauna jezi, ondoka tu.